Bwana, sasa hapo bwana tuko na changamoto, unaona, ambao kidogo hata sometimes waga inatutoa morali, lakini kwa sababu tunajua kile chenye tunakifanya ni nini. Kuna kama mbuzi hivi sometimes wanaingia kwenye huu msitu, unaona hiyo design. Sasa wakienda kufika pale kwenye tume restore, tushawahi kupanda, unaona vitu kama vile wanakanyaga, wanavunja, hadi si unaona leo, unaona mwanzo hata imekuwa vizuri vile mmekama, yani tunasikia this is very very painful, unaona, kwa sababu hata saizi ukicheki ni wakati wa drought, lakini miti yetu inakaa inakatwa. Wale mbuzi sana sana wanapenda kuingia kwenye huu msitu kwa sababu wanafata hizi seedlings ambazo zinaanguka kutoka kwa ule mti.
Seedlings.
Tayari sisi tayari tunazihitaji kwa sababu kama huu msitu wetu vile venye unauona, tunastahili tupande hii Avicennia kwa wingi, kwa sababu hii ndio already inaonyeshana kuwa hii climate inawezana nayo. Sasa kwa sababu tunahitaji kwa wingi sana zile seedlings ambazo zinaenda zikianguka, lakini mbuzi nao each and every time wanakaa wako hapo ndani, wanapenda kwa sababu yani kuko drought. At least kwa hapa tuna deal na mangrove restoration ambayo aha, kwa sasa tumeanza kupanda panda miti fulani hapa ambao tunaita mangrove, lakini katika hii mangrove tuko na nine species of the mangrove, yani type tisa za mangrove. Hapa kwetu zile ambazo ni naturally tuko nazo tatu, ambao ni ya kwanza ni Avicennia. Avicennia unaona kama hii mti hapa hii ambayo ishawahi tayari ishakuwa imekuwa mti mkubwa, unaona this is we call it Avicennia. Unaona huu mti unazaa matunda fulani, yale matunda fulani mwanzo ukiyasagasaga na kuwa ni dawa, unaona pia majani yake. Halafu huu ni mti ambao uko na amazing kidogo, kwa sababu ukiucheki unapata kuna hizi vitu hapa zimemea. Hii ni mizizi, unaona, hii ni mizizi. Kwa nini basi inachipuka hivi nje? Kwa sababu inatafuta hewa. Ikiwa kule chini huu mti unakuta haupati hewa safi, kwa sababu salinity, yani kule chini kuna kuko chumvi. Hewa ipo lakini sio mingi sana vile. That's why unakuta inatoa hii, inakuwa ni mizizi inaitwa breathing roots. Unaona, inasaidia huu mti kupata hewa safi. Halafu vile vile unakuta kuna hizi zenye tusawa hii kupanda kama hii hapa. Hii inaitwa Bruguiera. Unaona? Bruguiera. Hii pia nayo ni aina nyingine ya mkoko. Hii hapa kwetu hatuna ambayo iko naturally. Halafu pia ukicheki hii hapa kana kwa ni kadogo sana, aka kanaitwa Ceriops tagal, ambayo hii kitu yake, hii stem yake vile ilivyomea inaitwa propagule. Yaani propagule ni kama mche tu. Kamche hivi sana sana unakuta kakidondoka kanadunga chini, alafu ukija tu kikaotesha hapa kanakuwa. So hiyo bado pia nayo ni type nyingine ya mkoko. Aha. Alafu pia tuko na